Lakini nimefika hapa nimekuta kinachofanya kazi ni jengo la huduma ya wagonjwa wa nje, wao wanaita OPD. Kule huduma ya mama na mtoto bado haijaanza kufanya kazi na maeneo mengine. Nikitoka hapa nazungumza na waziri wa afya. Nimesema mmelipa zaidi ya shilingi milioni 40 kwa ajili ya vifaa tiba. Lakini pia ninajua kuna mgao wa vifaa ambavyo vimetengwa kwa ajili ya kuja kwenye hivi vituo na hospitali za wilaya. Nitachofanya nitazungumza na waziri, lakini nimemwelekeza hapa kamisa wa mkoa amuite mtu wa MSD na kesho tupate majibu tukiwa Shinyanga mjini ya hatua ambazo wanakwenda kuzichukua za haraka kuhakikisha vifaa tiba vinafika hapa haraka sana. Nadhani ndani ya mwezi huu na mwezi ujao hivyo vifaa ni lazima vifike hapa ili vianze kutoa tiba na huduma kwa wananchi. Haitakuwa busara Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan anashusha fedha nyingi huku zinakuja kutengeneza miundombinu mizuri ya kisasa, alafu vifaa tiba vinakuwa tena ni hadithi, watu wanaotakiwa tu kuvileta, sio kuvilipia. Pesa imelipwa, kila kitu kipo, kuvileta tu nayo inakuwa tena mzozo mwingine na hadithi nyingine. Hilo hatupo tayari. Tuliahidi kuwahudumia wananchi kupitia ilani yetu ya 2020 2025, na huduma ni lazima ifike mwisho kwa kuhakikisha inaleta matokeo. Tungefika hapa tungeenda wodini tukamkuta mama amejifungua, kwetu hayo ndio matokeo. Tungefika wodini tukakuta mama amefanyiwa operation, hayo ndio matokeo. Tungefika hapa tukakuta mtu amepata ajali anatibiwa pale na yuko comfortable, yuko na amani, hayo ndio matokeo. Matokeo sio kuja kutembelea majengo ambayo yamekamilika na hayatoi huduma. Maana yake hatujafikia mwisho wa utekelezaji wa lile tuliloahidi. CCM oye!
Oye.
CCM oye!
Oye.
Kwenye hili la kilimo amezungumza hapa mbunge wenu, na mimi nisisitize ndugu zangu, mwaka huu mmepata bahati. Pamba ambaye mwaka jana msimu ulifunguliwa na kuuzwa kwa kilo shilingi 1050 na baadaye kupanda mpaka hiyo 1800, mwaka huu imeanza 1560. Na ile organic, ile pamba ambayo imetunzwa bila kutumia madawa ya kisasa ni shilingi 1700. Nani kama Rais Samia? Nani kama Rais Samia?
Hakuna.
Maana yake ikiendelea sasa hivi na ushindani ulivyo mkubwa, na ripoti niliyopata muda mfupi uliopita ni kwamba tayari mambo yameanza kupanda panda kule kwenye pamba. Nini? Ushindani wa uhitaji umekuwa mkubwa. Maana yake ushindani unasababisha kuongezeka kwa bei, na bei ikiongezeka mambo yako yanakunyokea, lakini yule anayenunua naye ananungunika kwamba bei imekuwa kubwa, lakini ya sisi hatuna haja naye, anunue kwa bei yenye msaada kwa wananchi. Hayo ndiyo maendeleo. Mwaka ujao ongezeni kilimo zaidi. Hii pamba ndiyo dhahabu nyeupe ya uhakika. Tumezoea dhahabu mpaka uingie kwenye shimo, uende ukatoke na viroba vya kutosha vya udongo, uende ukachuje na kuchekecha na kufundika na kufanya kila kitu, ndio unapata dhahabu. Sasa tuna dhahabu ambayo ukienda shambani unailima, inakuwa, ukianza kuivuna unapata fedha ya uhakika sana. Niwasisitize, limeni kwa bidii, lakini tunzeni pamba yenu, itoeni kwa kufuata vigezo na taratibu. Tabia ya kuchukua pamba kuiwekea mchanga ili iwe nzito, kuichafua, inaharibu soko la pamba yenu wenyewe. Kesho mtu akija atakuwa anaambiwa kwamba unajua ukinunua pamba kule Ushetu pamba huwezi kupata ikiwa safi. Na matokeo yake mtajiangushia bei, mtaangusha soko lenu, na hivyo kujirudisha nyuma ninyi wenyewe. Wekeni nguvu, wekeni msukumo kwenye kufuata vigezo vizuri vya kupata pamba iliyo bora.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri.
Ajiri na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.